Karibu Tuzo Online.
Naam, kutoka jijini Dar es Salaam, hiyo ndiyo Kilimanjaro 7 ambayo inatua hapa katika jiji la Dar es Salaam ikitokea kule Zanzibar baada ya kutua, baada ya Simba kumaliza kibarua chao na kurejea jijini Dar es Salaam. Sasa ni zamu ya wananchi na wenyewe saizi tayari wanatua hapa. Safari yao imetamatika baada ya kutolewa kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Kwa juu kabisa kule unaweza ukatazama ni wachezaji wa klabu ya Yanga wenyewe na wenyewe safari yao imeweza kutamatika baada ya kutolewa haya. Kumekuwa na vitu vingi sana vikizungumzwa safari hii kutokana na hivi vilabu viwili vikubwa, kwa maana Simba na Yanga. Stories zimekuwa nyingi kama ambavyo nawatazama hapo. Yes. Kikosi kizima kikishuka hapa na sasa wanarejea kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya kombe la shirikisho, lakini pia ligi kuu ya Tanzania bara.
Simu, simu, simu. Niko hapa baba.
Yes, wachezaji wa Yanga hao ndo wanashuka hapa tayari.
Sio Yanga utopolo. Yanga kutoka wapi wewe?
Baada ya kushuka jijini Dar es Salaam, safari yao ya michuano ya Mapinduzi Cup hivyo ndo imeishia kama ambavyo mnatazama hapo. Yes. Yes, wanatua hapa jijini Dar es Salaam kama ambavyo na watazama wakitokea Zanzibar, safari yao baada ya kutamatika sasa kama ilivyokuwa kwa Simba. Na huyo ni Mzize hapa baada ya kufika hapa sasa na wenyewe safari yao wakibeba makombe yao kama kawaida ambavyo imezoeleka, na wanarejea kwa ajili ya kujiandaa na michuano. Na yule ni Yakuba kama unamwona, lakini pia kwa mbali unamwona afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, na kikosi kizima ndicho ambacho hicho ambacho nakitazama hapa, akiwa na Msheri na wachezaji wengine ambao wanatazama hapa. Lakini kwa mbali unamwona golikipa namba 2 wa klabu ya Simba Abutwalib Mshery, Ali Kamwe pia yuko pale na wengine taratibu wanafika. Kulikuwa na vitu vingi sana wakati Simba anatolewa, mambo yalikuwa mengi sana, lakini sasa hivi Simba tayari ameshaelekea Dubai, na haya ni moja ya makombe. Ile ni kombe la Azam Sports Federation Cup na hili pia ni kombe la ligi kuu kama ambavyo na Yakuba Son yupo na wameshikilia makombe yao kwa sababu wao ndo mabingwa wa makombe matatu, kwa maana ngao ya jamii ambao wanalitazama, lakini pia ligi kuu ya Tanzania bara, Azam Sports Federation Cup. Nyuso si za furaha sana kama ambavyo tumewazoea wakiwa wenyewe kwenye baadhi ya ambao tu tunakutana nao, ni kitu ambacho labda pena katika wametolewa na Singida Big Stars katika mchezo huo ambao ulichezwa katika uwanja wa Amani. Safari namna hii taratibu, kikosi kizima cha klabu Yanga kutoka Zanzibar baada ya kutolewa kwenye michuano ya kombe la Mapinduzi. Simba ndio wao walikuwa kwanza safari yao kuifungasha na kurejea jijini Dar es Salaam. Sasa ni zamu ya wananchi ambao Pasipo shaka wanakuja kujiandaa kwa ajili ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia ligi kuu ya Tanzania bara, ikiwa ni maandalizi ambayo yataendelea. Cedric Kaze, kocha mkuu. Wakishangiliwa kwelikweli.
Watu wamejaa huko, naambiwa nasikia hao
Yes, wakiwa wamesimama na makombe yao sasa safari yao. Kocha mkuu Cedric Kaze kama ambao unamtazama, wachezaji hawana furaha kubwa sana, haonyeshi kufurahi zaidi.
Jamaa
Mama na makombe yao sasa safari yao. Kocha mkuu Cedric Kaze kama ambao unamtazama, wachezaji hawana furaha kubwa sana, haonyeshi kufurahi zaidi.
Jamaa mimi niko Zanzibar, wewe hujanipa, wewe sema utatoa.